So now let's read Acts chapter 8, verses 14 to 20.
Hebu tusome Matendo ya Mitume 8:14 hadi 20.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, "Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu." Lakini Petro akamwambia, "Fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali."
Kwa hiyo hawa wanafunzi wakasikia kwamba watu Samaria wamempokea na kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa mitume wakina Petro wakafunga safari ili wakawasaidie zaidi.
And it says they laid hands on them and they received the Holy Spirit.
Kwa hiyo wale waliomwamini Yesu wakawekewa mikono juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu.
It says they had only been baptized in the name of the Lord Jesus.
Anasema kwamba hawa watu walibatizwa tu katika jina la Yesu Kristo.
Now notice it doesn't say Peter and John preached Jesus to them,
Hapa haisemi kwamba Petro na Yohana walimhubiri Yesu kwao,
because they knew they were already saved.
kwa sababu walijua kwamba tayari hao wameshaokolewa,
They were already baptized in water.
tayari wamebatizwa katika maji.
That means they had the Holy Spirit.
Maana yake hapo walikuwa na Roho Mtakatifu.
So when it says the Holy Spirit had not been given yet, or they had not received the Holy Spirit, it does not mean the way you receive the Holy Spirit when you are born again.
Anaposema kwamba walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu, haina maana kwamba hawakuwa naye walipokuwa wanaokolewa.
It means something different, something more.
Ina maana kwamba ni kitu kingine, waliongezewa zaidi, walijazwa.
We also see that when they did lay hands on the people to receive the Holy Spirit,
Tunaona kwamba walipowawekea mikono hawa,
something amazing happened because Simon the sorcerer was willing to pay money to have that power.
kuna kitu cha ajabu kikatokea. Hata huyu mchawi Simoni akataka hiyo nguvu iliyotokea na yeye apewe, ili na yeye akimwekea mtu mikono nguvu kama hiyo itokee.
So if all that happened was he laid hands on them and said, receive the Holy Spirit, and they were now happy, that would not have done anything. Something happened very dramatic.
Ina maana kwamba walipowekewa mikono kuna kitu kikatokea na wale watu wakafurahi. Ina maana hiyo ilikuwa ni kama matendo ya miujiza.
And also notice that the apostles thought it was very important for them to have hands laid on them to be filled with the Holy Spirit.
Kwa hiyo hiyo huduma ilikuwa ni muhimu sana kwa mitume ili wawawekee mikono hao watu wapate kuongezewa, wajazwe Roho Mtakatifu.
Philip knew how to preach salvation to them,
Filipo alikuwa amehubiri habari za wokovu kwao,
but he did not know how to lay hands on them to be baptized or filled with the Holy Spirit.
lakini hakuwawekea mikono juu yao ili wajazwe Roho Mtakatifu.
So the apostles thought it was very important to make the 3-day journey to go from Jerusalem to Samaria.
Kwa hiyo ina maana hilo jambo lilikuwa ni muhimu sana kwa mitume kufunga safari ya siku 3 ili wakafika kwa wale watu waliomwamini Yesu, wakawawekea mikono juu yao wajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Now we're going to be talking about Acts chapter 10.
Sasa tunakwenda kuongelea Matendo ya Mitume sura ya 10.
I will summarize the first 43 verses.
Nitajumuisha aya 43.
So an angel appears to Cornelius.
Malaika alimtokea Korneli.
Cornelius is a Roman soldier, an officer called a centurion.
Tunaona kwamba Korneli alikuwa ni askari wa Kirumi na alikuwa ni na afisa.
And an angel appears to him and tells him to send for a man named Peter to come and preach to him.
Malaika akamtokea na kwamba atume watu waende kwa Petro ili aje waambie habari alizokusudiwa kuambiwa.
So Cornelius, who was a Gentile, sends men to Peter.
Korneli alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa Mwisraeli, yaani mtu ambaye ni kabila lingine nje na Israeli, aliitwa mtu wa mataifa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa mataifa, akawatuma watu waende kwa Petro kule aliko, ambaye ni Mwisraeli, kama alivyoambiwa na malaika, ili Petro akaitwe aje kwake.
So while the men are going to find Peter,
Kwa hiyo hao watu sasa waliotumwa na Korneli walipokuwa njiani kwenda kumtafuta Petro,
the Holy Spirit deals very strong with Peter so that he will be willing to preach to the Gentiles.
kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza kumshughulikia Petro ipasavyo ili aende akahubiri kwa watu wa mataifa, kwa sababu wale Waisraeli au Wayahudi ilikuwa ni ngumu sana yeye kumfikia mtu wa mataifa. Sasa anajaribu kumvunja vunja ile kipingamizi alichonacho moyoni, ili Roho Mtakatifu atakaposema naye, watakapokuja wale wageni, aende tu bila kipingamizi.
So Peter goes back with the men to Cornelius.
Kwa hiyo Petro akaenda pamoja nao hao watu waliotoka na waliokuja kumwita Petro kwenda kwa Korneli.
When he gets there, he finds that Cornelius is not by himself. His family and many friends are filled the house.
Alipofika pale kwa Korneli akakuta kwamba kumbe Korneli hayuko peke yake, yuko pamoja na familia yake na majirani na marafiki.
Peter begins to preach Jesus to them.
Petro akaanza kuongea habari, akaanza kuhubiri habari za Yesu.
When he gets out the basic message that Jesus died for our sins, that he is Lord,
Alipoifikisha habari ya msingi ya kuhusu wokovu wa Yesu, kwamba Yesu alikufa, alifufuka na yeye ndiyo Bwana wa maisha ya mwanadamu,
long before he finished his message, this is what happens.
kabla hajamaliza ile maneno yake, hiki ndicho kilichotokea.